Mbeya, Watanzania hususan wanaoishi katika mikoa ya nyanda za juu kusini wameshauriwa kutembelea hifadhi za taifa zilizoko katika kanda hiyo kujionea vivutio mbalimbali ikiwemo mmea wa asili aina ya kiazi mviringo unaofahamika kwa jina la chikanda.
Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA zikiwa kwenye maonyesho ya kilimo Nane Nane ambayo katika kanda ya nyanda za juu kusini yanafanyika jijini Mbeya kwenye uwanja wa John Mwakangale. Gharama za Mtanzania kuingia hifadhini kwa mtu mzima ni shilingi 5,000 na watoto shilingi 2,000. Wananchi wanashauriwa kutembelea hifadhi ya Katavi iliyopo mkoani Katavi ambayo ina vivutio vingi wakiwemo wanyama wengi aina ya kiboko, lakini pia hifadhi ya taifa ya Ruaha pamoja na hifadhi ya Kitulo ambayo ina mvuto wa kipekee kwa kuwa na maua mazuri na mimea zaidi ya 45 ukiwemo mmea adimu duniani aina ya kiazi mviringo unaofahamika kwa jina la chikanda.
Watanzania wana nafasi ya kuingia hifadhi ya taifa ya Kitulo na kule wana uwezo wa kuangalia vivutio mbalimbali. Hifadhi hii ni maarufu kwa maua. Mmea huu kwa Kiswahili unajulikana kama chikanda. Huu ni mmea wa pekee ambao kwa kufananisha kawaida unaweza ukaufananisha na kiazi mviringo. Kiazi mviringo tunapanda wengi, lakini kule ni kiazi asili ambacho kimewekwa na Mungu.
Hifadhi ya Taifa Katavi inatambulishwa na uwepo wa mito mingi au maeneo mengi yenye maji. Hivyo kivutio chake kikubwa kabisa ambacho kinapatikana muda wote kwa uharaka ni uwepo wa makundi makubwa ya viboko. Hifadhi ya Taifa Katavi inakadiriwa kuwa na viboko zaidi ya 5,000, kitu ambacho kinaipa utofauti na hifadhi nyingine, na idadi hiyo ni idadi kubwa kuwahi kutokea au kuwepo katika hifadhi zote za taifa.
Kivutio kikubwa kwa hifadhi ya Ruaha ni wanapatikana kudu wakubwa na kudu wadogo ambao wanapatikana kwa wingi sana katika hifadhi ya Ruaha, na pia kuna mto mkubwa ambao unapita katikati ya Ruaha ambao ni Ruaha Mkuu.
Maonyesho haya Nane Nane yanashirikisha mikoa 7 kutoka nyanda za juu kusini, ambapo kauli mbiu ya maonyesho haya ni zalisha kwa tija mazao ya uvuvi, kilimo pamoja na mifugo. Nikiripoti kutoka katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.
Taarifa yake Rose Chapewa kutoka viwanja vya